Asante mwenyekiti, wewe pamoja na meza yako, itifaki imezingatiwa. CCM oye! Kidumu chama chetu cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Asanteni sana. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele ya sura za wapiga kura wangu wapya. Bila Mungu mimi sio kitu. Aliyesimama mbele yenu kwa majina ni Dr. Flora Godwin Lauwo, mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, taasisi ambayo ipo Ilemela Lumala, jirani na makaburi. Pale ndipo tuna kituo cha kulelea watoto waliopo ndani ya taasisi ya Nitetee Foundation. Nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, nimefanya mambo makubwa mengi na baadhi yenu yawezekana mnafahamu. Kupitia taasisi ya Nitetee Foundation nikishirikiana na taasisi zisizokuwa za kiserikali pamoja na taasisi za serikali hususan vituo vya afya, tumeweza kusaidia wagonjwa ambao ni wanaume, wanawake na watoto zaidi ya 3,000. Lakini kupitia kituo cha kulelea watoto ambacho mimi ndio msimamizi wake mkubwa, kituo kile kina zaidi ya watoto 50, lakini waliopita pale ni zaidi ya watoto 200. Ni kituo kinacholelea watoto wanaopita kwenye mazingira magumu, watoto waliotelekezwa. Tumeshaokoteshwa watoto zaidi ya 8. Kina mama mpo? Uchungu wa mwana. Kwa hiyo kituo kile kimelelea hao watoto ikiwa ni elimu, afya na malezi bora. Kwa hiyo ni kituo ambacho kinapitisha watoto, ndio maana nimesema zaidi ya watoto kadhaa. Leo nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Nimeshirikiana na taasisi zisizokuwa za kiserikali zaidi ya miaka 19 niliyokuwa mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation. Nimeweza kushawishi taasisi kama The Desk and Chair Foundation, ambao ukipita kwenye mashule mnaona madawati yameandikwa The Desk and Chair. Kwenye mahospitali, hasa hospitali yetu ya mkoa Sekou Toure, unaona matenki, ukienda kule mochwari kuna vyoo vimeandikwa hatubagui, hatuchagui. Ni taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambao ninafanya nao kazi kupitia taasisi ya Nitetee Foundation. Wajumbe wa Kiseke, mimi ni moja kati ya watu waliochukua tuliowania kugombea ubunge jimbo la Ilemela. Tulikuwa watu 27. Chama changu cha Mapinduzi kimeona ninaweza, kimenirudisha.
Haya.
Naomba mnipe kura zenu. Nitakwenda kuzidi kushirikiana na taasisi nyingine. Kuna taasisi nyingi jamani. Kuna taasisi ambazo ni kama za Kuyaya, unamjua yule ni mtu ambaye tunaweza kushirikiana naye na tukaendeleza mapambano na maendeleo ya Ilemela.
Haya. Uombe kula sasa.
Asanteni Wanakiseke, kwa unyenyekevu ninaomba mnipe kura zenu, mnitume nikalete maendeleo Ilemela.